Kwa sasa hivi stori ambayo imeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu mwanadada Lini alimaarufu kama Official Lini pamoja na mwanadada Tanasha Donna kutoka nchini Kenya, lakini kwa sasa hivi yuko hapa Tanzania kwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Wawili hawa bwana wameweka katika magulupu ambayo kamwe hayatakaa yaje yachangamane. Tunaweza tukasema kwa mfano labda maji na moto, maji na mafuta, au kichochote kile ambacho wewe unakifikiria kwamba hakitokaa kija kichangamane na chenzake, basi ndo nature ya hawa mastaa. Story iko hivi. Hapa karibuni nimetoka kukuletea story kwamba Official Lini bwana alionekana yupo katika backstage za tamasha la One African Festival huko nchini Dubai, ambapo watu wengi sana waliweza kushangazwa na hicho kitu kwamba ina maana Official Lini kweli kakata nauli yake kwenda mpaka nchini Dubai kwenda tu kuangalia show ya One African Festival. Watu wakataka kujua, je, ni Official Lini mwenyewe au kuna mtu nyuma ya pazia ambaye anashinikiza hilo jambo? Kwa sababu Official Lini alipofika kule nchini Dubai kwenye backstage hizo za tamasha la One African Festival, aliweza kuposti ma video clips mengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram yakimuonesha akila bata za hapa na pale, mvinyo, vinywaji vya kila aina, mapokopokocho yote ambayo wewe unayajua kwamba yanampa mtu fahali, yanampa mtu burudani, au siwe? Official Lini bwana alikuwa anayapata. Alafu kitu ambacho kiliweza kuzua sana gumzo ni pale ambapo Official Lini bwana alikuwa anaimba ule wimbo wa Baba Lawe wa Diamond Platnumz, ambapo alikuwa anaimba Diamond Platnumz anaimbaga Diamond Baba Lao, Simba Baba Lao. Yeye akawa anasema kwamba Official Lini mama lao, au siwe? Watu wakazua mjadala kwamba hapa kweli kuna kitu hapa lazima kitakuwa kinaendelea. Ambapo pia niweze kusanua kwamba Official Lini pamoja na Diamond Platnumz wote kwa pamoja walishagawahi kuwa wapenzi. Ijapokuwa kwa sasa hivi wameshaachana, tunaweza tukasema ni maex sasa, au sio? Sasa baada ya watu kuona kwamba Official Lini kaenda kule Dubai, wakasema kwamba maybe penzi linataka kuchepuka. Nani ambaye anajua sasa? Sasa watu wakaweza kufuatilia hiyo story, wakaja wakagundua kwamba kumbe mtu ambaye alikuwa nyuma ya hilo tukio la Official Lini kwenda kule nchini Dubai alikuwa si mwingine bali ni mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote mwenyewe. Ambapo watu waliweza kusema kwamba Mama Diamond Platnumz bana ana ugomvi mkubwa sana na Tanasha Donna. Kwa hiyo ameamua kumtumia Official Lini aende kule ili akaposti mavideo mengi mengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna ayaone, aweze kuchukua vilago vyake aondoke, kwamba Diamond Platnumz kanisaliti, Diamond Platnumz vitu kama hivyo. Sio unajua tena chanzo ni nini? Wanasema kwamba chanzo bwana ni ile story ambayo nilikuletea hapa kwamba Mama Diamond Platnumz alienda kwa Tanasha Donna kwenda kumsalimia mjukuu wake ambaye ni Nasibu Junior. Alipofika pale, kale katoto kakaanza kulia kutokana na kelele ambazo ziliibuka pale. Si unajua tena watu wakikutana wengi sehemu moja lazima kunakuwa kwenye kujisalimia pale kunakuwa na kelele nyingi nyingi, au sio? Sasa kale katoto bwana kalipoanza kulia, Tanasha Donna akaona sio kesi, akakapeleka kwenye bedroom kwenda kukanyonyesha. Alafu alipofika kule, kwa bahati mbaya naye akawa amepitiwa na usingizi, akawa amelala. Kwa hiyo Tanasha Donna akawa ameingia katika mgogoro mkubwa sana na Mama Dangote, kwamba Mama Dangote aliona kwamba hiyo ni kama vile dharau. Kwa hiyo alimtumia Official Lini ili aende kule kwa sababu ya hiyo kitu au hiyo kesi ambayo ilikuwa inaendelea kwenye hiyo familia. Sasa hivi tena limeweza tena kuibuka lingine kwamba Official Lini bwana design kama anavyoonekana ni kwamba anataka kabisa kumteka Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Inavyosemekana kwamba Official Lini kwa kwea pipa tena kwa mara nyingine ameingia nchini Thailand kwenda kufanya surgery ya mwili wake wote. Nikwambie kwamba Official Lini bwana ni mrembo tena sana tu, lakini sasa inasemekana kwamba ana kasoro moja, kwamba ziwa lake lile, yani titi ni kubwa sana, yale matiti yake ni makubwa sana, tunaita mtindi, au sio? Kwa hiyo bwana ameona sio kesi, kwa sababu yeye ni mrembo na anataka kurudiana na Diamond Platnumz, ameona aingie zake Thailand kwenda kufanya surgery ya matiti. Ameweza kutoa hiyo taarifa kupitia mkurasa wake wa Instagram kwamba yupo nchini Thailand kwa ajili ya surgery. Watu bwana wameweza kushtushwa sana na kushangazwa na hicho kitu kwamba da, kumbe Official Lini tayari kabisa kaamua kwamba sasa hivi anamtaka Diamond Platnumz, kwa sababu hayo mapicha picha yote ambayo anayafanya kwenda Thailand, kwenda nchini Dubai, kwenda wapi, kuonekana yuko na Diamond Platnumz anaimba wimbo wa Baba Lao na nini na vitu kama vile, kumbe vyote ni njia tu au mitego za kumnasa Diamond Platnumz. Lakini pia inaweza siyo kazi, kwa sababu wawili hawa walishawahi kuwa kwenye mahusiano, nani ajuae sasa? Si unajua tena mkate, yani wanasema hamna mkate mgumu mbele ya chai, au sio? Sasa Mondi tunaweza tukamuita hapa ni mkate, au sio? Alafu alafu Officialini ndo chai yenyewe. Kwa hiyo Mondi akiona lile picha, labda atakaporudi kule ataona, akaona mtoto kanoga, mtoto kiuno kiuno, mtoto mguu si mguu, mtoto titi kimesimama, basi tunaweza tukasema kwamba huenda Diamond Platnumz akarudiana na Officialini, kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa hivi bado hajaoa, ni single, kwa sababu kwa hiyo hawezi kubaniwa na mtu yoyote yule, au sio? Tanasha Donna bado hajaolewa na Diamond Platnumz, japokuwa wanaishi wote pamoja. Lakini pia Zarina Hassan aliishi na Diamond Platnumz, lakini pia hakuolewa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba maybe Officialini akaweza kufanikisha kwa mdaka Diamond Platnumz. Bwana, story ni nyingi sana ambazo zimeendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii hasa, lakini ilikuwa ni hiyo ambayo Officialini bwana ameingia zake Thailand kwenda kufanya surgery. Watu wameweza kufekenyua kwamba nani ambaye yupo nyuma hili tukio. Ni kweli kabisa Officialini kakwea pipa kaenda Thailand kwenda kufanya surgery. Nauli sio kitu, nauli unaweza ukaenda. Je, hela ya surgery nani kampa? Watu wakaweza kufuatilia wakagundua kwamba mtu ambaye bado yupo nyuma ya tukio ni Mama Dangote. Sasa sijajua kwamba ni nini chanzo au ni nini ambacho kinamfanya Mama Diamond Platnumz kuwa anatumia huyu Officialini kuharibu ndoa ya au kuharibu mahusiano yaliyopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini mainly wanasema chanzo kikuu ni kwamba Tanasha Donna alimuonesha dharau siku ile kipindi Mama Diamond Platnumz ameenda kumsalimia mjukuu wake ambaye ni Nasibu Junior. Sasa watu wameweza kusema kwamba duh, kumbe Tanasha Donna mwaka huu bwana huenda anaweza asiumalize kwa Diamond Platnumz kwa sababu mambo yameonekana kuwa ni mengi sana. Lakini pia tutarajie tarehe 26 itakuwa ni 40 ya mtoto, au sio? Na wengi tumejiandaa kusubiria kuona nini ambacho kitajiri siku hiyo, kwa sababu kuna kale ka msemo au kale ka skendo ambako kalikuwa kanaendelea kutrendi sana kwenye mitandao za kijamii hasa kule Instagram kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wengi tunatarajia huenda siku hiyo tukaona mengi zaidi. Cha msingi tuwe kama ni mgeni, endelea kusubscribe au usisahau kusubscribe katika channel yetu, kwa sababu utakuwa wa kwanza kabisa kujipatia update zote za ukweli zinazokuwa zina trend hapa mjini. Cha msingi wewe pia usisahau kucomment kuhusiana na hizi story ambayo nimekuletea hapa. Je, unahisi kwamba Officialini ataweza kumnasa Diamond Platnumz au tu anacheza tu lakini mwisho wa siku atamkosa? Shusha comment yako hapo chini, lakini pia kumbuka kale kamsemo kwamba hamna mkate mgumu mbele ya chai. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. This is 2gether Online. Bye.
Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the Sun of Righteousness. Light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the